Na gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi alisema serikali yake inanuia kufanya shughuli za usimamizi wa hospitali za level 5 za kaunti hiyo kuwa huru katika juhudi za kuimarisha uajiri wa wafanyikazi na kuboresha huduma za matibabu katika kaunti hiyo. Akiongea baada ya mkutano wa mashauriano na kamati ya bunge la kaunti hiyo kuhusu masuala ya afya na bajeti ili kujadiliana kuhusu namna ya kushughulikia changamoto zinazokabili sekta ya afya katika kaunti hiyo, Cheboi alisema utaratibu na urasimu umeathiri vibaya huduma kwenye hospitali za umma za kaunti hiyo.
To see if we can rationalize our staffing ili tuweze kupata staff wale ambao wako excess in some facilities can be deployed to new facilities which we have built and established and they have not been staffed for a while. To see if we can also see where we can save on resources in some of the facilities so that we can be able to equip and staff the new facilities where possible. To also establish systems of creating independent management of our major hospitals, the level 4 hospitals of Baringo Referral Hospital, Eldama Ravine, Mogotio, Chemolingot, Marigat and Kabartonjo, so that these hospitals can be more efficient. We also want to look at ensuring that the laboratories in most of our level 3 hospitals are properly equipped so that it is not necessary for people coming from remote areas or far-flung areas, far, far areas from the headquarters to come for just a few tests which can be done in the level 3 hospitals. We are also looking at managing the drug distribution system ili madawa yale ambayo tunanunua inaweza kutumika kwa wagonjwa. Because sometimes we buy drugs and not all of them end to be used by the patients. They may go elsewhere. We will develop a centralized system of management of the drug distribution system ndio tupunguze madawa yale ambayo yanatupwa kwa sababu of expiry.